Fresh kabisa, namshukuru Mwenyezi Mungu. Hivyo juzi nilipata shida kidogo ya kiafya. Leo nimefanikiwa kuja uwanjani, namshukuru Mwenyezi Mungu na timu yangu imenifurahisha ushindi wa magoli 5. Na kama unadhani Copco ni timu dhaifu, kama unadhani Copco ni kikundi cha ubuyu, kaa chini afu chukua kama dakika 5, fikiria, je, timu yako haijawahi kufungwa magoli 5 kama waliofungwa Copco? Sio tu unakaa unaanza kuwatukana watoto wa watu, tena wametoka Mwanza jana wamecheza mechi leo. Kuna watu walijiandaa wiki nzima, mechi ilikuwa ni ya kwao wenyeji, mabango yalikuwa ni ya kwao, wachezaji mpaka wengine waliwaiba airport na bado walifungwa goli 5. Sasa hawa Copco unawaunderrate vipi? Kwa hiyo haijalishi timu gani umeifunga, kama shabiki, timu yako inapoondoka uwanjani na magoli 5 na ushindi mkubwa, tena ushindi wa kwanza kwenye mchezo wa FA wa kwanza, jambo la kushukuru sana Mwenyezi Mungu na jambo la kuvutia na la kutamba pia, kwa sababu unaweza kusema Yanga wanatamba dhidi ya Copco. Yes, tunatamba dhidi ya Copco kwa sababu Hasira zipi?
Hasira zenu mmehamishia huko.
Wewe unadhani Yanga
Kutolewa kwenye robo finali.
Yanga mechi imeisha, vile vilio ulivyokuwa unaviona nje ya dimba la Benjamin William Mkapa. Tumefika nyumbani, tumeflash. Haya ni mashindano mapya, tumejiandaa with the new energy. Kwa hiyo hiyo hasira sijui tumetoa hasira, si hatukuwa na hasira.
Ya kweli hayo unaongea?
Mechi ya Copco imeanza nyingine yenye hope lingine zidi ya mpinzani mwingine kwenye kombe jingine. Kwa hiyo ni mechi ambayo sisi tumekuja kuenjoy football na imetulipa. Na narudia tena, ukiona Copco ni timu dhaifu, ukiona Copco ni kikundi cha ubuyu, kaa dakika mbili alafu fikiria, je, timu yako haijawahi kufungwa magoli yaliyofungwa Copco, afu uje na majibu kichwani. Sisi tunashukuru kwa sababu ni mechi ya mpira wa miguu na ni mechi ambayo Young Africans tulikuwa tunaitegemea kushinda na tumeshinda. Mechi ya leo unaweza kuniambia nichambue, lakini ni mechi ambayo ukichambua unakuwa utendi haki. Daraja la Young Africans ni kubwa kuliko la Copco. Mchezaji mmoja wa Copco ukimfananisha na mchezaji mmoja wa mwisho yule ambao naamini ni hana positive impact kwa kikosi cha Yanga, bado ni mbingu na ardhi. Kwa hiyo ni mechi ambayo ulikuwa tu unakuja kuangalia kuna jipya kwenye mechi. Kitu ambacho nakiona big yes ni mechi ambayo nilikuja kumtazama Israel Patrick kama usajili mpya, na niwe tu mkweli, ni mchezaji ambaye anakuja kuongeza uhai kwenye eneo la fullback la Young Africans. Ni mchezaji ambaye anajua kupiga cross, anajua kupanda na kushuka kwa nyakati zipi, kwa sababu unajua kuna mchezaji anapanda na anashuka lakini hajui kupanda kwake na kushuka kwake ni kwa nyakati gani. Anazuia vizuri, anafanya sliding tackling. Angalia cross ya goli la Mudathiri alivyoitoa. Kwa hiyo ni mechi ambayo nyingine nimekuja kuona usajili mwingine ambao utakuja kutikisa ndani ya kikosi cha Young Africans. Na niwe tu mkweli, kwa anavyoendelea kucheza Israel Mwenda, nadhani atakuwa ndo fullback namba 1 kinara kwenye timu ya Young Africans kwa kucreate chance na kwa kuzuia kwa utulivu wa hali ya juu. Kitu kingine kilicho ni surprise leo nadhani ni Duke Abuya anavyoonyesha ukiraka wake. Mimi nilikuwa najua tu ni kwenye eneo la winga, kwenye eneo la midfield na kwenye eneo la kuzuia. Lakini leo Duke Abuya ameonyesha kipaji kingine kwamba anaweza kucheza kwenye forward line na akashine. Angalia majalo alizokuwa anapiga. Kwa hiyo ni mchezaji mwingine mzuri ambaye anaendelea kuprove yeye ni kiraka kila eneo analoaminiwa. Kuna siku tutaona kipa anapumzishwa au anaambiwa anaenda kakae kipa na anaokoa michomo. Ni mchezaji ambaye kiraka kweli kweli. Kama kuna mchezaji ambaye miaka hii 4 mpaka 5 nimemuona kwenye timu ya Yanga kiraka, basi wa kwanza. Zamani tulikuwa tunasema Faridi ni kiraka. Faridi anacheza tatu na anacheza winga. Lakini Duke Abuya ni non unstoppable. Anacheza beki, anacheza midfield, anacheza winga, anacheza forward. Ni mchezaji ambaye pengine amekamilika kuliko wote. Shekani anaendelea kukua vizuri kwenye timu. Kwa mchezaji kama Kibwana Shomari ilikuwa ni mechi nyingine ya kuendelea kuchukua consistency. Dickson Job ni yule yule, Nondo kapteni ni yule, Jonas Mkude sasa na Sure Boy ni watu ambao wameni surprise. Wanavyocheza unaweza kusema week out week in hao ndo regular start wa Yanga. Lakini kumbe wanakaa kila siku bench na wanakuja wanacheza. Kwa hiyo ni mechi ambayo nilikuja zaidi kuiangalia Yanga yangu kuliko kuangalia ufundi kati ya Yanga na timu ambayo tulikuwa tunacheza nayo.
Kama mnyama anasema ngoja leo mchezo afu aje aonyeshe kesho jinsi ya kufunga magoli mengi kwa timu kama hizi.
Sasa unashinda magoli mengi ambayo hujui utayapeleka wapi. Msimu jana wote ni mashahidi kwenye kombe hili hili ambalo Young Africans tunalitetea. Simba alianza kwa kushinda magoli 7 sijui 8 yale, akaja akashinda magoli 5, akaja akashinda 4, akaja akashinda 1, akaja akafungwa na Young Africans. Kwa hiyo ni mashindano ambayo unaweza ukataka magoli mengi afu usifikie lengo mama la kufika kwenye fainali na kuchukua ubingwa. Kwa kama watakuja kesho kufunga magoli mengi is up to wao, lakini sisi Young Africans muendelezo ni ule ule, ni 5 tu, kwa sababu 5 unapomfunga mpinzani 5 wanashindwa cha kuongea.
Hamjali.
Unajua hakuna kitu kinawakera Simba kama mechi ya Yanga kuisha Yanga amemfunga mpinzani goli 5. Kwa sababu kila wakihitaji kubeza Wanakumbuka na wao walifungwa 5 hivi karibuni. Kwa hiyo ni matokeo ambayo sisi hatujali mpinzani itakuwaje. Kuna timu nasikia jana imecheza mashindano haya ya FA imeshinda goli 7. Kwa hiyo kesho hata akishinda 7-8 bado hainitishii ndugu yangu Jadu. Wao washinde wanavyojua. Sisi Young Africans tunashinda 5 na tunakuwa tunazisogelea hatua za 16, 32, robo na nusu na finali. Na inshallah tutaenda finali kwa sababu ni kombe ambalo kwanza linavutia kuliko lile la ligi kuu ya NBC. Ni kombe ambalo Young Africans tunalitaka kuliko hata tulivyokuwa tunataka kwenda mbalimbali kule klabu bingwa. Kwa hiyo ni kuondoe tu shaka kama Simba watashinda 8 9 kesho ni wao. Kwa sababu timu wenyewe wanaocheza nao Simba kuna dakika ya 70 ilifika nikaona wanaingia. She, kama hichi ni kikundi cha ubuyu, Simba kesho wanacheza na kikundi cha korosho. Kwa sababu waliokuwa uwanjani walikuwa ni bora kuliko ambao walikuwa wanakuja kuingia kuangalia wenzao wakicheza dhidi ya Yanga.
Ukiwa unamaanisha kwamba hawana ubora.
Yaani timu ya leo ya Copco imeshuka ligi daraja la kwanza msimu huu, imeenda ligi daraja la pili. Wanaocheza na Simba unajua wanacheza ligi daraja la ngapi? Kagugo utakuja kuniambia. Kwa hiyo ni timu dhaifu ambayo inaenda kucheza dhidi ya Simba kuliko hii dhaifu iliyocheza dhidi ya Young Africans.
Tumemwona Maxim pia amerejea na mchezaji ambaye mlikuwa mnataja kwamba mna mpango wa kubadili uraia wake awe Mtanzania.
Hawezi kumuongelea yaani Max Nzengeli hawezi kumuongelea kiwango chake dhidi ya Copco. Alikuwa tu amekuja kuonyesha standard yake na average yake. Ni mchezaji mkubwa ambaye unaweza kumchambua kwenye mechi kubwa kubwa kama za Simba, mechi ya Ahali, mechi ya Mamelodi. Hata leo angefunga hat-trick kwa zile dakika alizoingia, bado ingekuwa ni ngumu kumchambua Max Nzengeli dhidi ya Copco. Amecheza tu kwa sababu alikuwa hajacheza muda mrefu, lakini ni aina ya mechi ambazo hupaswi kabisa kumfikiria Max Nzengeli. Ni mchezaji wa daraja kubwa, akicheza dhidi ya timu kama Copco utakuwa tu unamsifia na kumwagia maua ambayo ni ya kila siku amezoea. Kwa hiyo siwezi nikamchambua Max dhidi ya Copco, na wachambua wengine kwa sababu ni wapya na walikuwa bado hawapati nafasi kwenye timu ya Yanga ya kucheza. Kwa hiyo ni swali gumu kumchambua Max kwenye mechi ya Copco. Shukrani sana. Kwa sababu waliokuwa uwanjani walikuwa ni bora kuliko ambao walikuwa wanakuja kuingia kuangalia wenzao wakicheza dhidi ya Yanga.
Ukiwa unamaanisha kwamba hawana ubora.
Yaani timu ya leo ya Copco imeshuka ligi daraja la kwanza msimu huu, imeenda ligi daraja la pili. Wanaocheza na Simba unajua wanacheza ligi daraja la ngapi? Kagugo utakuja kuniambia. Kwa hiyo ni timu dhaifu ambayo inaenda kucheza dhidi ya Simba kuliko hii dhaifu iliyocheza dhidi ya Young Africans.
Tumemwona Maxim pia amerejea na mchezaji ambaye mlikuwa mnataja kwamba mna mpango wa kubadili uraia wake awe Mtanzania.
Hawezi kumuongelea yaani Max Nzengeli hawezi kumuongelea kiwango chake dhidi ya Copco. Alikuwa tu amekuja kuonyesha standard yake na average yake. Ni mchezaji mkubwa ambaye unaweza kumchambua kwenye mechi kubwa kubwa kama za Simba, mechi ya Ahali, mechi ya Mamelodi. Hata leo angefunga hat-trick kwa zile dakika alizoingia, bado ingekuwa ni ngumu kumchambua Max Nzengeli dhidi ya Copco. Amecheza tu kwa sababu alikuwa hajacheza muda mrefu, lakini ni aina ya mechi ambazo hupaswi kabisa kumfikiria Max Nzengeli. Ni mchezaji wa daraja kubwa, akicheza dhidi ya timu kama Copco utakuwa tu unamsifia na kumwagia maua ambayo ni ya kila siku amezoea. Kwa hiyo siwezi nikamchambua Max dhidi ya Copco, na wachambua wengine kwa sababu ni wapya na walikuwa bado hawapati nafasi kwenye timu ya Yanga ya kucheza. Kwa hiyo ni swali gumu kumchambua Max kwenye mechi ya Copco. Shukrani sana.